Cheza tena 68.
Masaa 68 hayajafika masaa 72.
Mbona kama Young Africans kumekuwa na tafaruku hivi, mechi zao ziko hapo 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 kwa hapo.
Alafu najua hawasemi chochote, hawajaongea chochote, au kuna wameshaongea kwenye media, mashabiki wanaongea.
Mashabiki ndo wanalalamika. Ali naye pia amesema.
Ali naye pia akasema si haki, lazima tuseme ukweli. Kwa nini huyu mchezeshi? Ndio maana mimi nasema hivi,
Lakini pia hivyo hivyo ukiangalia Simba nayo pia wana muda mrefu tangu wamecheza.
na mimi ndio nakwambia hivi, nisikilize vizuri. Mechi ya mwisho Simba kacheza lini?
Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Zidi kuna takribani kuna siku ngapi?
Ya Singida Black Stars. Almost karibia 4 mpaka 5.
Siku hizo. Mechi ya pili alikuwa anatakiwa enda akacheze Arusha, kukajaa maji, si ndio? Mpaka hivi leo hajacheza. Wewe kwa mtazamo wako unategemea kuna nini hapo mbele? Sasa Yanga ndio anatuseme tu kweli, Yanga anatengenezewa ubingwa.
Yanga
Anatengenezewa ubingwa, sio Simba. Huwezi wewe Yanga anatwanga, Simba kakaa. Yanga anaweka, Simba akikurupuka, akakurupusha akadondosha pointi 3. Yanga anacheza anaweka kibindoni, anasogea ujue.
Anazidi kuzikusanya.
Simba bahati mbaya kajikwaa akadondoka, kuna nini? Mimi nakuuliza swali. Na Yanga anacheza mechi ngumu ujue. Nyie mmecheza mechi ngumu. Azamu sika tufunga goli 2 mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza Yanga na Azamu wameenda patulo bila bila.
Azamu yuko nyumbani.
Ya Azamu yuko nyumbani.
Mechi ya pili Yanga anakuwa nyumbani.
Haya, sisi tulikuwa tunategemea Azamu Yanga tumfunge wapi? Hapo hapo Zanzibar. Hatujamfunga. Refa kaondoka na goli.
Yanga alikuwa nyumbani lakini
Ndio maana yake. Na wenyewe wanakuambia subirini mwezi wa 5. Ramadhani itakuwa imeisha.
Wewe unaona unakwenda kuwafunga.
Nani? Mwezi wa 5 haujafika.
Ah, wewe unaona.
Nakwambia hivi, mpira wa Yanga na Simba huwezi kuuongelea pale pale. Umenielewa? Huwezi kuuongelea saizi. Ule mpira unaenda kwa nujumu. Umenielewa? Ule mpira unatembea na nujumu.
Simba na Yanga
Ni nujumu. Kila mmoja anatengeneza, huyu anavuta, huyu anavuta. Nani katengeneza? Mpira wa Simba na Yanga ulishawahi kugeuka saa 8 mchana. Zinaonekana tatu upande mmoja, upande mmoja unaonekana bila. Ziligeuka zile goli zikaenda upande wa pili mpaka saa 10 mechi inaenda kuanza. Mtu anakula tatu. Umenielewa sijui? Yanga timu mbovu wewe, mnakuuliza mwandishi wa habari.
Yanga?
Yanga timu mbovu.
Wewe unaonaje?
Naonaje vipi? Nimekuuliza wewe swali, Yanga timu mbovu ile. Nyinyi angalieni maneno yenu ya kusema. Yanga bado wako sawa sawa. Kutoa draw, wana majeraha mengi, wachezaji wao wengi muhimu. Hivi mimi nikuulize wewe, Dickson Job mzima hana shida yoyote, Mwamnyeto anaanza? Wewe si mwandishi wa habari?
Ndio.
Mwamnyeto anaanza?
Anaanza.
Asubutu yako alianza lini nani akakaa benchi?
Inategemea na mwalimu.
Inategemea nini kaka? Ule mpira inategemea nini? Lazima aanze mwenyewe. Na mtu yote anayekwambia Yanga mbovu huyo haujui mpira.
Mtu yoyote
Anayekwambia Yanga mbovu haujui mpira.
Mashabiki wa Simba kwa hiyo hawajui mpira.
Ndio nakwambia, na ndio wanaoleta shida. Ukiwaambia ukweli hawataki. Ndio nakwambia ukweli, ukiwaambia ukweli hawataki. Sisi tunakwenda kwa muhemko kwa sababu timu inapata matokeo.
Ndio.
Lakini siku ikifungwa tu tunaanza kutafutana. Nani mchawi, nani mbaya? Nani mchawi, nani mbaya?
Simba.
Timu yetu sisi wanasema tumejipata. Mimi nakwambia bado. Mimi mwenyewe ninayeumia na timu yangu nakwambia bado hatujajipata. Tutulie kwanza.
Simba Sports bado.
Hii Simba Sports.
Hii Simba ya Libasege.
Huu msajili tumefanya usajili gani?
Dirisha dogo hili.
Sasa wewe ndio unaweza ukasema umejipata. Yanga wana spirit ya muda mrefu zaidi ya miaka 2 au 3. Anajua kabisa nikiiweka pale Mazingeli anaichukulia wapi. Kuna mpira mmoja ulipigwa juzi na Azam wanacheza, akamwambia umeiweka vibaya, ulikuwa uniwekee pale. Pacome anamwambia Dube, umeiweka vibaya hii na ilipita nyuma, kaambia ungeweka pale. Hata unategemea kungetokea nini? Kuna mtu mmoja wa Simba anasema yule Dube kenda kujigongesha kwa yule nani Mafosos Mandosa sijui. Yaani nikajua kwa kwamba penye ukweli ongea ukweli. Pasipokuwa na ukweli usiongee, au kama unaona ukiongea ukweli unamnufaisha Yanga basi kaa kimya. Dunia yote imeona Festus Mandosa kaenda kucheza miguu ya Dube, we leo unasema sio penati.
Alicheza miguu ya Dube.
Sasa kumbe Dube katani. Dube kaugonga mpira na kwenda safari. Yule mtu anasema mpira ule kaucheza beki. Nikasema subhanallah. Mwenyezi Mungu tunusuru na haya. Yote hiyo ni kwa sababu unataka timu yako ifanye vizuri. Timu inafanya vizuri ikiwa imeandaliwa. Kila siku hili mimi nakwambia, mimi ndio mtu wa kwanza kuisifia Simba.
Ndio.
KMC tunacheza mechi ya mechi ya kirafiki na Hilali Mdumani.
Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka eh?
Sare 1-1.
Sare 1-1, nikawaambia timu tayari hiyo imeiva. Timu ilishia wapi ile? Na ni kwa sababu ya ubovu wa viongozi wa Simba, matokeo yake wakaenda kuipeleka timu Zanzibar, tunakosa ubingwa. Sasa hizi sisi tungekuwa mabingwa, tungecheza kwa Mkapa, wale Waarabu wasingetoka, walikuwa wanakula tatu ambazo tayari mimi nilikuwa nishaziona. Kule walitufunga goli 2. Wallahi mimi nakwambia, na ndio maana nikawaambia hivi, mimi siendi Zanzibar. Timu haiwezi kurudi na ukombe wala na chochote na wala na ushindi. Naenda kutafuta nini? Wewe unaniona mimi viwanjani?
Sikuoni.
Kwa nini unioni? Kwa sababu bado timu yangu haijanipa spirit inayoitaka mimi.
Sasa nakuuliza.
Kwani ile timu mbona nilikuwa nakwenda viwanjani? Ile timu iliyofika fainali nilikuwa nakwenda viwanjani. Kwa nini hii siendi?
Nakumbuka.
Bado haina matokeo ya kweli.
Hii Simba.
Mpaka mwage vimiminika.
Simba inamwaga?
Vimiminika ndio mnaenda kushinda. Sasa na wenyewe wenye viwanja wamesema atakayekamatwa Lupango. Haya. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kushinda mpaka mwage vimiminika. Ukiwaambia ukweli watu wa Simba wanakwambia unaua.
Wanamwaga Simba, wanamwaga Young Africans.
Young Africa ni lini umewaona wanamwaga?
Mechi ya Azamu ile.
Mechi ya Azamu walimwaga nini? Achana na maneno ya kinafiki, achana na maneno ya uongo.
Alizungumza sio Popat, lakini.
Hivi mimi ngoja nikuulize, huyo Popat mwenyewe Yanga yule. Huyo Popat mwenyewe Yanga. Hasa anaongea vitu gani?
Alisema mnalalamika kule vyumbani kwenu na kwetu pia kule vile vile tunanuka.
Hata Zanzibar walisema Yanga wametoboa madirisha. Matokeo yake wenye uwanja wenyewe Zanzibar wakasema hivi, yale matundu yalikuwa ya kamera, wakakatazwa kuweka matundu na wenye mpira wao wa duniani.
Hawajazibiwa mpaka leo.
Yale matundu wakaziba plasta. Sasa wewe unaenda kubandua plasta unasema Yanga wametoboa. Ina maana walikuwa na sukulu wanatembea wanatoboa ukutani. Vitu vingine tusiharibu. Tunaiharibu. Yaani nakwambia ligi ya Tanzania tunaiharibu sisi wenyewe ikiongozwa na TFF. Umenielewa?
TFF wanaiharibu.
Sasa kwani aha, sawa.
Kwa namna gani hapo?
Unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi alafu kinachofuata,
Unapomzuia?
unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi kinachofuata, mwingine anakuja hakimu kwa nenda kahukumu ile kesi, kinachofuata lazima atahukumu kwa wasiwasi, na mimi nitafungiwa. Umenielewa? Sijui. Kwa mfano Alimnyope, ile mechi kaiharibu kwa sababu ya uoga. Nitajua na mimi nitafungiwa. Wewe chezesha, hata ukifungiwa utachoma mahindi. Mimi kila siku nasema utachoma mahindi, watoto watakula riziki. Kwa hiyo na TFF, wewe umempa mtu zamana ya kuchezesha mpira na ndio Pilato wa ile mechi, si ndio?
Ndio. Mwamuzi wa kati.
Kila kitu umempa yeye. Sheria 17 azisimamie yeye. Amechezesha, kesho unaenda kumfungia. Wewe unategemea nini? Mwinchui kachezesha ile mechi, si yeye peke yake. Sawa? Kama kashindwa unamfungia wa nini? Na wewe ndio umempa mamlaka. Unamfungia wa nini? Na maana wewe umeleta refa mbovu aje atuharibie mechi. Si umeona vitendo vyake? Kwa hiyo ulikuwa unajua kabisa nampeleka yule mbovu, ndio maana umemfungia.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi yake hukuwa nayo sahihi wakati unampeleka wapi? Zanzibar. Kwa hiyo maamuzi yake angekuwa yako sahihi usingemfungia. Na ndio maana nakwambia wanaoharibu mpira wa Tanzania wao wenyewe wanaouongoza sasa hivi kwa kuwatisha marefari kila siku kuwafungia.
Sasa huwa shida inakuja wapi hasa kwenye mpira wetu?
Shida inakuja wapi? Shida inakuja wapi? Si mwemko wa matokeo. Usilazimishe mtu achukue ubingwa ikiwa bado hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo Simba hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Mimi sijakwambia Simba. Nimekwambia usimlazimishe mtu achukue ubingwa wakati uwezo wa kuchukua ubingwa hana. Si hata Azamu. Kwani ile penalti sikabebwa Azamu?
Lakini Young Africans naye pia si alikataliwa goli la Simba si likataliwa vile vile.
Na ndio maana nakwambiaje, mlituleteaje mtu mbovu wa kukataa magoli? Ile kalikataa goli halali, si ndio?
La Simba hilo.
La Simba, si ndio?
Tunakubaliana mimi na wewe.
Ni sawa, si ndio? Na hili goli mimi nililitolea ufafanuzi. Lilikuwa tayari lina makosa tangu nyuma. Na ndio maana Kuna kipindi nilifanya contact nikasema hivi, pale watu walikwenda wawili kwa linesman. Wa kwanza alikwenda Djigui Diarra, wa pili alikwenda Mwalimu.
Swadakta.
Djigui Diarra alienda kwa madai ya nini? Kwa sababu vitendo vilikuwa vinaonekana. Djigui Diarra alikwenda kumlalamikia linesman kwa kwamba Selemani Mwalimu kaugusa mkono mpira na mkono, ndio alichoenda kukidai. Hakwenda kudai goli. Sawa? Selemani Mwalimu kakimbia kwenda kudai goli. Sasa tuchambue hawa watu wawili, nani mkweli? Je, mkweli Djigui Diarra, mkweli Selemani Mwalimu? Tafuta sasa hapo.
Chambue sasa.
Ndio na mimi nakuuliza tusaidiane, mimi na wewe ndio tunaongea, kamera zinatumulika.
Sasa kwa mujibu wa
Mkweli, nisikilize vizuri. Mkweli ni yule aliyeona tukio la kwanza. Sasa tukio la kwanza lilifukiwa. Umenielewa?
Na mwamuzi
Na mwamuzi wa pembeni ambaye ni nani? Linesman gusa ule mpira na Djigui Diarra akacheza, kaonyesha kwa kwamba naomba amani, yule kafanya kosa. Lakini linesman akaamua kupeperusha kibendera akatembea nao Kiko chini.
kiko chini.
Ina maana hiyo alilishalifuta lile kosa.
Kwa hiyo halikuwa kosa.
Halikuwa kosa.
Kwa mujibu wa linesman.
Alikuwa kwa mujibu wa linesman. Sasa goli limeingia tu. Linesman ananyosha kibendera cha nini? Sasa ndio anakwenda Djigui Diarra. Anakwenda kumwambia wewe, mimi nilikunyoshea mkono mapema kuhusiana na huyu kaugusa mpira. Selemani Mwalimu anasema mbona mimi nilikuwa niko clear? Mbona umeninyima goli? Sasa mimi ndo nakuuliza kati ya Selemani Mwalimu na Djigui Diarra nani mkweli? Hamwezi kujibu. Dahala. Mimi nakwambia ukweli. Jibu nitabaki nalo mimi mwenyewe moyoni.
Je, nani mkweli?
Nani mkweli?
Kwa wewe?
Kwa mimi nitabaki nalo moyoni. Kwa sababu nikisema niliseme utasikia jioni. Mzee Saidi haipendi Simba. Lasha. Nani mkweli alienda kudai haki? Kweli nani?
Ndio.
Je, Selemani Mwalimu? Lakini Selemani Mwalimu pale pale kosa lake lilishafutwa na linesman.
Sodakta.
Katelemsha kibendera katembea. Umeelewa bwana? Haya. Unarudi nyuma, Selemani Mwalimu anakwenda kudai goli lake.
Ndio.
Kibendera hakijashuka kwenye supulugu, kimebaki kwenye supulugu.
Sodakta.
Umeelewa? Sasa mbona linesman haendi katikati kwenda kuanza mpira? Kibendera kimebaki kwenye supulugu. Nikaona kazi hiyo.
Shughuli hapo. Bwana Mzee Saidi, tuzungumze kwenye hili hapa.